Mafanikio ya elimu ya watu wazima yamewezekana kutokana na uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwangu mimi leo ni furaha kubwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano hili muhimu ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kisomo Kimataifa na Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa hapa mkoani Katavi. Ameeleza afisa elimu wa mkoa wa Katavi kwa nini tumekuja mkoa wa Katavi. Na mimi ninajua tuna changamoto kwenye mikoa 9 kwenye eneo la KKK. Tuna changamoto kubwa. Ni kazi kwetu kundi hili lililokaa hapa kuhakikisha changamoto hiyo ya KKK tunaipunguza ama tunaimaliza kabisa. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumeaminiwa na serikali, turejeshe fadhila kwa serikali kwa kuhakikisha KKK kwenye mikoa yetu inakaa vizuri. Napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya Siku ya Kisomo Kimataifa na Juma la Elimu ya Watu Wazima. Angeweza kusema tuna majukumu mengi, lakini akasema waje. Kwa kweli tunashukuru sana, tupelekee shukrani. Asante sana. Na kwa kweli niwapongeze sana kamati ya maandalizi kwa kuchagua mkoa wa Katavi. Nina imani, nadhani ni miaka mingi hatujafanya kikao cha kundi kubwa kama hivi. Ni miaka mingi kidogo. Yaani mchanganyiko wa ma-RIO, DOs wote sekondari na msingi, achilia redeoa, lakini ongeza elimu ya watu wazima awali na msingi, alafu sekondari. Yaani hapa wamebaki mataaluma, SLO na elimu maalum, si ndio? Hongera sana kwa kweli. Nadhani wamebaki na wadhibiti ubora, si ndio? Lakini nakumbuka hilo tumeliongea, mkurugenzi elimu ya ualimu, nadhani nakumbuka kwenye kikao na katibu mkuu kwamba tuwe na kikao maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu wa msingi na sekondari na wadhibiti ubora wa shule cha pamoja, ili kuona utekelezaji wa hii sera mpya iliyoboreshwa. Tuna hiyo, nakumbuka maagizo hayo aliyatoa katibu mkuu Profesa Nombo. Na sisi kama watendaji, sisi wengine kufuatilia ni wafuatiliaji sana. Kwa hiyo tunaendelea kufuatia ni lini hicho kikao, ni lini. Na nimemwona katibu mkuu wa REDEOA hapa, nampongeza sana kwa speech yake. Asante sana. Aidha, napenda kupongeza kamati tena ya maandalizi kwa maadhimisho ya Siku ya Kisomo ya Kimataifa na Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi na kuandaa kongamano hili muhimu na adhimu, ili muweze kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna bora ya kuinua sekta ndogo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Vile vile nawashukuru wawezeshaji kwa kukubali mwaliko wa kuja kufanya mawasilisho yatakayowajengea uwezo watendaji katika sekta ndogo ya elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Karibuni sana wawezeshaji. Nimewaona, nimepitia majina yenu, kwa kweli mmepata wawezeshaji waliobobea sana sana. Ndugu viongozi na wadau wa elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi, kongamano hili linakuja wakati muhimu sana ambapo elimu inahitaji kuangaliwa kwa mtazamo mpana na wa kina. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kukuza kisomo katika zama za kidijitali kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Hii inatukumbusha juu ya umuhimu wa kuhakikisha kuwa elimu inawafikia watu wote bila kujali umri, jinsia, hali ya maumbile au hali zao za kiuchumi. Elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi ni nyenzo muhimu ya kuwawezesha watu wazima kushiriki kamilifu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kisayansi na kiteknolojia duniani.
Sambamba na matumizi ya nyenzo mbalimbali za kidijitali katika kupata maarifa, ujuzi na mwelekeo unaohitajika kwa maisha ya kila siku na kusaidia kukabiliana na changamoto za ulimwengu wa sasa wa kidijitali. Kila aliyesimama hapa amezungumzia mabadiliko ya dunia tulionayo sasa hivi. Kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Sana. Kwa hiyo tusiwe nyuma. Twende na mbio za dunia inavyokwenda. Wenzetu wameenda mbali. Wenzetu wana maabara za kidijitali, maabara za kidijitali. Sisi tunapohangaika na zile maabara tatu, wenzetu wako kwenye maabara ya kidijitali. Ni lazima tukimbie ili twende na dunia wenzetu wanavyokwenda. Afisa elimu lazima uende na wakati. Lazima uende na mabadiliko ya dunia yanavyokwenda. Ili uweze kukalia kiti chako vizuri kwenye ile ofisi yako kubwa, ni lazima uende na mabadiliko yaliyopo kwa sasa hivi. Ndugu viongozi na wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, katika karne ya 21 wanakisomo na watu wazima kwa ujumla wanapaswa kufundisha matumizi ya sayansi na teknolojia ili waweze kujikwamua kiuchumi kwa kuzalisha kwa tija, utunzaji wa mazingira, afya ya uzazi na akili, afya ya uzazi na afya ya akili, kushiriki katika malezi bora, ulinzi na usalama wa mtoto kwa kuzingatia mila na desturi za taifa letu na kuondoa udumavu kwenye jamii. Haya mambo niliyoyasema nimeyarudia rudia ili kuonyesha mabadiliko haya yaliyopo na kwamba kwenye nyanja hizo lazima twende kwa mabadiliko. Sisi kwenye eneo la udhibiti ubora wa shule mwanzoni tulikuwa na nyanja 6. Sasa hivi tuna nyanja 8. Yote ni katika hali ya kwenda na mabadiliko na kwenda na unyumbufu unaohitajika. Ndugu washiriki wa kongamano, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mabadiliko ya mitaala inasisitiza juu ya unyumbufu. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mabadiliko ya mitaala inasisitiza juu ya unyumbufu, elimu ya ujuzi na matumizi ya sayansi na teknolojia kwenye maeneo ya utekelezaji. Hivyo na waasa mkawe wanyumbufu katika elimu ya ujuzi na maarifa kadiri mnavyotekeleza programu mbalimbali za elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi kwa kuzingatia matumizi ya sayansi na teknolojia katika zama hizi za kidijitali. Naamini wawasilishaji wetu watawasilisha na kongamano litakuwa vizuri, tutashiriki pamoja vizuri. Lakini cha msingi ni kwamba twende na mabadiliko haya yaliyopo. Swala la mabadiliko linasisitizwa sana kipindi hiki. Kwanza, sera imebadilika, imeboreshwa, ikabadilika. Mfumo wetu wa elimu nao umebadilika. Viwango vya kwenda vimebadilika. Tathmini mashuleni nayo inaendelea kubadilika. Niwapongeze, mmetoka kwenye kazi maalum wiki tu iliyopita, na juzi nimekutana na waheshimiwa ma-RIO wengine wakiwa wametoka kwenda kuwasilisha kazi maalum. Hongereni sana maafisa elimu wa mikoa. Na ndio maana nilisita nilipoona maafisa elimu wa mikoa wawili wanaingia hapa, Dr. Baganda menta wangu Mbeya Vijijini na Mheshimiwa Kayombo, nikasema hapa nisiendelee, nitakuwa nakosa nidhamu. Nitakuwa nakosa nidhamu wakati RIOs wanaingia. Karibuni sana viongozi. Lazima wape heshima viongozi wako. Karibuni sana jamani.
Mabadiliko ya kidijitali ni lazima tuende nayo pamoja. Maafisa elimu tusio wavivu wa kupekua kwenye laptop zetu, tusio wavivu wa kutumia MB zetu kwa kufungua laptop kwa kutumia simu yako. Twende na mabadiliko. Nadhani hata aina ya simu unayotumia inabidi iende na wakati kama afisa elimu. Kwa sababu unajua sasa hivi unaweza ukashangaa mwanafunzi wa form 1 ana simu kubwa, halafu unamuuliza wewe umekipataje hicho? Kumbe ni aina ya simu ulionayo inashindwa kudaka baadhi ya mawimbi fulani fulani. Lazima tuende na mabadiliko yanayokwenda. Nikupongeze sana Profesa Sanga, wakati wa maadhimisho ya miaka 50 DG wa taasisi ya elimu watu wazima, wakati wa maadhimisho yale nilifuatilia sana hotuba ya Mheshimiwa Profesa Mkenda, waziri wa elimu, lakini nilifuatilia sana hotuba ya Profesa Nombo ambaye leo amenituma hapa nimwakilishe, na nikasikia wale maprofesa ambao ni viongozi wetu sisi wanaenda kujiandikisha kwenye darasa la AI, kujiandikisha kwenye darasa la AI. Kama katibu mkuu profesa anajiandikisha kusoma AI, mimi na wewe je? Wanasema tafakari, tafakari. Yes. Wewe unamwona bosi wako anaenda kwenye darasa alafu wewe unakaa unasema utakuwa unaendelea kusisitiza ufaulu upande tu. Wewe kweli umepitwa. Unasisitiza ufaulu upande alafu mfumo na mtandao hutaki kuufuatilia. Twende na yote. Elimu ipande mashuleni, ufaulu upande mashuleni, majengo tuyajenge na mabadiliko ya kidijitali twende nayo sambamba. Si ndio? Si ndio ndugu zangu? Au tunalizika tu kuitwa afisa elimu? Unatembea jina kubwa, afisa elimu. Mabadiliko haya, hayo taratibu bwana, hayo taratibu. Mimi niko darasani, shauri yako. Ndugu viongozi na wadau wa elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi, katika kongamano hili mtapitishwa kwa undani katika njia bora za kuimarisha sekta ndogo ya elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Tuna furaha kuwa wataalamu mbalimbali ambao watatoa mawasilisho yenye umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Na katika mawasilisho hayo tunaye Mr. Felician Bundala. Felician Bundala ni yupi huyo? Yeye huyu kutoka taasisi ya elimu watu wazima atatoa wasilisho juu ya matumizi ya teknolojia katika elimu ya watu wazima. Profesa Pampas Tandika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dodoma atatoa wasilisho juu ya malezi bora, ulinzi na usalama wa mtoto katika karne ya 21. Dr. Noeli Kitomali atatupitisha katika mada ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Dr. Mahija Seif wa NACTVET atatupitisha kwenye mada ya umuhimu wa ujuzi stahiki kwa maendeleo ya vijana. Ndugu Salum Jagila, mkurugenzi mstaafu wa elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi, atatoa wasilisho juu ya uanzishwaji na usimamizi wa programu za elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi Tanzania. Na ndugu Leonard Katoba, mkufunzi mstaafu wa taasisi ya elimu watu wazima, atatupitisha kwenye mada ya elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi kabla ya uhuru, baada ya uhuru na wakati wa sasa katika karne ya 21. Hawa ni wabobezi wa maeneo hayo. Chonde usikose kusikiliza, usikose mada zao, sikiliza. Nakwambia utatoka Mpanda na kitu, utatoka Katavi na kitu, utaenda wilayani kwako utasema uko Mpanda kuna nini, ukizingatia. Ndugu washiriki, kongamano hili Litatoa fursa ya kipekee ya kujadili, kubadilishana mawazo juu ya changamoto na mafanikio katika sekta ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Ushiriki wenu ni muhimu sana, na ni matumaini yangu kwamba majadiliano yenu, na hasa katika kipindi hiki ambacho Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inapoendelea na mchakato kuhusu na kuhuisha miongozo na nyaraka mbalimbali ili kuendana na mabadiliko ya sera na mtaala kwa ajili ya kutoa mapendekezo yenye tija ambayo yatachangia kuboresha miongozo bora inayoakisi mahitaji ya jamii ya sasa. Kwenye mabadiliko haya, ili tuendane na mabadiliko yaliyopo, ni vyema tukashiriki, tukasikiliza, tukatoa mchango wetu, kwa sababu ukikaa bila kuchangia tutapataje mawazo yako? Watatoa hapa mijadala, lazima tushiriki, tutoe mawazo yetu. Wizara tuko kwenye mabadiliko mbalimbali, na huo ndio ukweli. Mabadiliko ya miongozo mbalimbali mingi, mingine ipo kwenye hatua tu kuwafikia, lakini mabadiliko ni makubwa yanayokuja. Sasa usiposhiriki utaona kuna vitu ni vipya, lakini kweli vimewasilishwa. Nikiwa nakumbuka nikiwa mwalimu wa zamu pale TAMISEMI, tulitoa kitabu kimoja kikubwa cha kijani kimeandikwa nyaraka na miongozo mbalimbali. Sijui mnacho maofisini mwenu. Tulikusanya nyaraka mbalimbali miaka mingi iliyopita, tukapata kitabu kubwa hivi. Lakini lengo ilikuwa ni kufikisha nini? Kuhakikisha kila afisa elimu akikaa kwenye meza yake anasimamia elimu kwa kuzingatia miongozo ya kamishna wa elimu. Kwa sababu elimu ni ya kamishna wa elimu. Elimu hii tulionayo, mtaaluma mkuu nchini ni kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sisi tunafuata ile miongozo yake inasemaje. Sasa katikati ya miongozo hiyo usipoifuata utasimamiaje? Tunasema wanafunzi waingie darasani saa 1:30, watoke saa 8:30, au kama mazingira hayana shida ya usafiri watoke saa 10:30. Miongozo inasema. Wewe unasema hakuna, watasoma mpaka saa 3 usiku. Manake wewe una mwongozo wako peke yako. Tuko kwenye mabadiliko mbalimbali. Kila mtu kwenye mkoa na wilaya yake anafanya utaratibu wake mwenyewe. Wazazi wanalalamika, watoto wanatoka usiku saa 3 usiku. Wazazi wanalalamika, watoto wanaanza kusoma saa 11 alfajiri. Wazazi wanalalamika, fimbo zimezidi, miongozo ya adhabu mashuleni imetolewa, afisa elimu upo, miongozo haifuatwi. Nitoe wito kupitia kikao hiki, tukitoka hapa twende kwa upya kwenye wilaya zetu na kwenye mikoa yetu, tusimamie miongozo ya wizara iliyowekwa. Wizara ya Elimu inatunga sera na kutoa miongozo, TAMISEMI tunatekeleza. Namshukuru Mungu na mote humo mimi nimebahatika kufanyia kazi, nimekuwa nikitekeleza na leo niko kwenye sera na miongozo. Ukitaka usipate shida kwenye kiti chako, zingatia miongozo. Hakuna asiyependa ufaulu mkubwa, lakini fuata taratibu. Tunatamani sana, lakini fuata miongozo inayotakiwa.
Kabla ya kumalizia hotuba yangu, niseme machache kutoka kwenye dawati ninalosimamia la udhibiti ubora wa shule. Sio kwa lengo la kuwachosha, lakini kwa lengo tu la kuwakumbusha. Na najua mnajua, ila mimi najaribu kusisitiza tu. Nasisitiza kwa mbali, wala sio sana. Moja, ushirikishwaji. Kwanza ni washukuru sana maafisa elimu. Ushirikiano mnaotoa kwenye wilaya zenu ni ushirikiano chanya sana. Asanteni sana. Idara yetu ya udhibiti ubora kwa mwaka uliopita tumekagua kwa asilimia 161.4 kwa sababu ya ushirikiano wenu ninyi wilayani. Mnawapa ushirikiano maafisa udhibiti ubora wa shule kwa kuwawezesha wakati mwingine kuwazima magari yenu, lakini hata wakati mwingine hata kuwawezesha kwenye mafuta. Asanteni sana na washukuruni sana sana. Kwa njia hiyo mnanibeba ndugu yenu, asanteni. Kama upige makofi manake wewe hutoi ushirikiano.
Makofi mengi mengi kwa mgeni rasmi, makofi matatu. Sasa.
Udhibiti ubora sio wa wale unaowafikiria ile ofisi pale. Udhibiti ubora ni wa kwetu sote. Kuanzia mimi na wewe wote ni wadhibiti ubora wa shule. Ni mgawanyo tu wa kazi. Na ndani ya shule kuna wadhibiti ubora wa ndani ya shule. Mzee wa Mbalali au uongo mzee wa kupindua meza? Aliniahidi atapindua meza na kweli alipindua meza kule Mbalali, matokeo yakawa juu kabisa ndani ya mkoa wa Mbeya. Hongera sana. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Niwaombe sasa, niwaombe maafisa elimu sekondari na msingi, maafisa elimu wenzangu wa mikoa, washirikisheni maafisa udhibiti ubora wa shule mnapoanza ujenzi wa shule mpya. Pale mnapoanza tu ujenzi wa shule mpya, hebu washirikisheni maafisa udhibiti ubora wa shule ili wajue na wawashauri kuanzia mwanzoni kabisa, ili wakati wa usajili wa shule msichukue muda mrefu kusajili, faili lako lisifike Wizara ya Elimu linarudishwa tena. Washirikisheni wenzetu mamlaka NEMC, wenzetu wa mazingira, ili waseme usalama wa mazingira ukoje. Wewe umewasha gari yako, bahati nzuri unayo bombadia nzuri. Tulianza na msingi zile nyeupe, tukafuata hizi nyingine za kaki, sijui kijani, sijui kaki, mimi rangi sizijui, sekondari. Hivi ukimchukua mthibiti ubora kwenye gari yako unapata shida gani? Mzee Waya, Mzee Waya kutoka Mlele, hebu njoo Mzee Waya. Hebu njoo Mzee Waya. Huyu ni mthibiti ubora wa shule, mthibiti ubora mkuu. Mnamuonaje? Hebu simama wapungie mkono maafisa elimu mzee. Njoo, njoo hapa eti hawakuoni, njoo hapa mzee. Wapungie mkono maafisa elimu. Udhibiti ubora wa shule tupo tumeshiba vizuri. Asante mzee. Huyu anatokea halmashauri ya wilaya ya Mlele. Afisa elimu wa Mlele yuko wapi? Nakumbuka tulimtoa Kaliua au alishahama Mlele. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Basi siku mnaenda kujenga shule, hebu mchukueni mthibiti ubora aingie kwenye gari pale ili akawashauri pia. Ushirikishwaji wakati wa ujenzi wa miundombinu. Lakini nawashukuru mnawashirikisha. Kazi maalum zinapokuja mmekuwa mkiwashirikisha. Mimi nafuatilia. Hongereni mnaowashirikisha. Na hongereni mnaoshirikiana. Maana inawezekana afisa elimu msingi na sekondari pia kwenye kazi maalum wakabaguana pia, si ndio? Lakini hongereni mnaoshirikishana pia.
Yaani unaona afisa elimu mwenzako hawezi kuijua KARI ni nini, hawezi kujua AISA ni nini, unamwambia kaa pembeni, achana na mimi, biashara ni ya kwangu peke yangu. Tudhibiti makambi. Makambi yadhibitiwe. Wewe achana na mambo ya zamani. Kama uliniona mimi enzi hizo makambi nishafuta. Hata Hinju alishafuta. Alikuwa anayapiga huko Katavi huku na Simiyu, sasa Simiyu. Hinju akiwa Simiyu alikuwa anayachezea sana yale mambo, lakini siku hizi hana. Sasa hizi kijana mtakatifu hana shida. Tudhibiti makambi. Ni chanzo cha machangamoto mengi kwa watoto wetu. Mimba za utotoni, makambi. Usalama wa watoto, makambi. Mi makambi nayo yajua ni makambi wakati wa michezo, UMITASHUMTA na UMISETA. Haya makambi mengine yametoka wapi? Chonde na waomba, kwenye dawati langu nasimamia ubora wa elimu. Ubora haupo kwenye makambi. Hiyo ni offside, sio ile hiyo. Offside kwenye elimu ni kuweka makambi. Hatukubaliani na makambi ya taaluma, hatukubaliani kabisa. Jambo jingine ni wahimize kutoa mchango wa udhibiti ubora wa shule. Ile buku shilingi 1000 moja, mara hiyo wanaijua, madio mnaijua, maafisa elimu watu wazima mnaijua. Udhibiti ubora ili ufanye kazi unachangiwa na shilingi 1000 moja ya kila mtoto. Kuna madio, baadhi ya madio anamwambia mkuu wa shule, sitapitisha cheki yako mpaka nione uchangiaji wa fedha za udhibiti ubora wa shule. Tusingefika 161% kama msingeweza kuweka nguvu kwenye shilingi 1000 moja. Ninajua na sisi tumekwenda, na nakushukuru Kayombo Dodoma, uliwaita wadhibiti ubora wa mkoa wako wa Dodoma, ukakaa nao, waliniambia, ukawasikiliza na ukasema utawapa ushirikiano. Hapo ndugu yangu tunaenda vizuri sana kwa kweli sana, nakushukuru sana. Niwaombe na wenzangu wengine kutoka wilaya mbalimbali, shilingi 1000 moja ipo kwenye mwongozo wa capitation, ipo, nenda kasome. Kile kifungu kinasema uchangiaji wa UMITASHUMTA, UMISETA, halafu wakaweka na udhibiti ubora wa shule. Yaani wameidogoisha na as if you need or not. Kwa kweli ile ni muhimu sana. Lakini hapa nikiwauliza fedha UMISETA na UMITASHUMTA, unakazia fedha, watoto washindwa kaa kwenye kambi, watakula nini? Viatu vya kuchezea. Sasa je, uchangiaji wa udhibiti ubora wa shule? Basi libaki kwenu wenyewe, naamini mmenielewa. Ninaamini mmenielewa. Ni sawa, ninajua fedha haiji yote kama inavyotakiwa kulingana na idadi ya watoto na takwimu. Ninajua yaani kiwango kinachotakiwa kuja hakiji chote. Basi changia basi kwa hicho kilichopo. Kwa sababu kiniambia Simbeye anasema tu hajui huyu, haitoka muda mrefu TAMISEMI. No bwana wewe, vipi wewe? Tumekaa na hazina wiki iliyopita, tumekaa na wakuu wetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mwambene na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu pamoja na wakurugenzi hawa kujadili swala hili ili kwanza fedha ije ya kutosha kwenye shule zetu.
Kulingana na idadi ya watoto, ili tupate ile nguvu ya buku moja moja kwa ajili ya kuchangia nini? Kwa ajili ya kuchangia udhibiti ubora wa shule. Na mimi ningetamani ile fedha itoke moja kwa moja hazina kwenda kwenye ofisi za udhibiti ubora wa shule. Badala hiyo fedha, karibu sana kutoka DVV, kama sijakosea, au Room to Read. Yes. Ninawaomba ndugu zangu maafisa elimu, haya nayowaambia sio alionituma Mheshimiwa Profesa Nombo. Ni kutoka kwenye meza nayosimamia. Ila nawaomba basi myazingatie mkipenda, kwa sababu tumepewa kazi ya kulea watoto. Tunalea watoto pamoja. Taifa letu liweze kufika mbele, ni lazima tushikamane kama sekta ya elimu. Sio kila mtu afanye peke yake. Afisa elimu nafanya peke yako, TSC afanye peke yake, udhibiti ubora afanye peke yake. Hatuwezi kwenda. Lazima tushikamane kama taifa, kama sekta moja ya elimu. TAMISEMI, Wizara ya Elimu, twende pamoja. Na ndio maana leo tumekaa pamoja hapa. Na ndio maana tunasema kutakuwa na kikao kati ya maafisa elimu na wadhibiti ubora wa shule, ili katika kutekeleza mtaala huu mpya ulioboreshwa twende pamoja. Niwaombe, usibaki nyuma. Usibaki nyuma kwenye mabadiliko. Baadaye hatutakuwa na tathmini ya darasa la saba, wala sio muda mrefu, miaka michache sana, sijui miwili mitatu, hakuna. Sasa tusipokwenda pamoja utabaki peke yako. Twende pamoja ndugu zangu, na waombeni sana. Elimu ya amali ifanyiwe kazi ipasavyo. Katika mabadiliko ya mtaala tunatakiwa kutekeleza elimu ya amali. Je, ndugu yangu, umepitia vizuri mtaala ulioboreshwa? Kwenye wilaya yako kuna shule ngapi za mtaala huu wa amali? Mkondo wa amali una shule ngapi kwenye wilaya yako? Afisa elimu sekondari, DISEO, una shule ngapi zenye mkondo wa amali? Unazitembelea? Umefuatilia utekelezaji wake? Twende pamoja. Mimi kila mwezi natoa taarifa ya maendeleo ya utekelezaji wa elimu ya amali nchini. Jambo jingine, tufanye mazoezi. Mazoezi ya mfumo wa udhibiti ubora wa shule. Ninawashukuru mlioshiriki, mmeshiriki vizuri sana. Nawashukuru sana Cambridge, walitoa fedha yao milioni 240, tukafanya mafunzo kwa mikoa 9, halmashauri 67. Lakini baadaye Katibu Mkuu Profesa Nombo nilipomwendea kumwomba fedha kwa ajili ya mikoa mingine 17 akakubali, akatoa bilioni 1.2 kwa ajili ya mafunzo ya mfumo wa SQA, baada ya World Bank kutusaidia kuujenga ule mfumo. Baadaye tukafanya mafunzo kwenu nyote, lengo tufanye kama kitu kimoja. Yale mafunzo yalifanyika. Wiki iliyopita nilikuwa mkoani Mwanza, na kule tumeagizana kwamba mwisho wa mwezi huu ule mfumo uanze kufanya kazi. Sasa afisa elimu, kama umesahau yale mafunzo, nenda kaanze kufanya mazoezi, kwa sababu tutaanza kufanya kazi hii kwa njia ya mfumo. Ni kama usajili wa shule. Sasa hivi mimi mafaili yakija kwangu nawarudishia tena, na wanasema mrudishie mwenye shule aombe upya, kwa sababu mwenye shule ni wewe afisa elimu kwa niaba ya dedi. Usipoweka taarifa za mhandisi, usipoweka taarifa za afya, usipoweka vibali vya ujenzi, haliwezi kwenda mbele faili. Sana sana utabaki kuniambia Simbeye bwana, nitolee mwenzio bwana, Unajua mwenzako ndio kiti changu kinaenda kupotea hivi ndugu yangu Simbeye. Sasa nifanyeje? Na umekaimisha. Maana shida tulionayo nyingine ni kukaimisha kaimisha. Sasa bwana, mambo ya usajili hayo SLO shughulikia. Kwanza kwenye barua yako kuna kipengele cha ujenzi. Inakuwa changamoto. Vitabu kutoka TAI. Niwaombe vitabu kutoka TAI vifike shuleni, visiishie makao makuu ya wilaya. Wanaleta vitabu, mnaviweka kwenye store, haviwafikii wanafunzi, tunakuwa na changamoto ya wanafunzi kutokuwa na vitabu. Katika utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa, mabadiliko ya vitabu ni mengi. Ukikaa na vitabu ofisini kwako pale wilayani, kule shuleni hawatapata hivyo vitabu, ndio vitendea kazi hivyo. Chonde, peleka vitabu fike shuleni. Niwaombe, fikisheni vitabu kwenye eneo linalohitajika. Tulifanya ufuatiliaji na tukabaini baadhi ya halmashauri kutokuvifikisha vitabu kwenye maeneo husika. Ninaamini baada ya kikao hiki, zile halmashauri ninazozifahamu ambazo hazikupeleka vitabu mashuleni halitarudiwa tena. Kwenye mabadiliko haya, baada ya shule za awali na msingi, baada ya sekondari, kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, ninaambiwa hapa juzi imekuja vitabu kidato cha tano na cha sita, navyo vipelekwe ili utekelezaji ufanyike kwa haraka. Ndugu zangu, najua mnafanya kazi kubwa sana shuleni. Halmashauri zetu kila nikisikiliza wakati wa matokeo nakuta zinapanda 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 zinapanda. Na mimi na tabia sana ya kufuatilia hali ya kila wilaya inavyokwenda. Hili linatoa sifa njema kwa utendaji wetu wa kazi, na ndiyo maana vikao kama hivi naona vina tija kubwa kwetu, kwa sababu vinatupa hali ya watu kubadilishana mawazo. Bwana, kwenye wilaya yako nafanyaje? Kakonko anamwambia Wamafia, Wamafia anamwambia Wananyumbu, Wananyumbu anamwambia Walorya, Walorya anamwambia Waserengeti. Kila mtu anamwambia tunafanyaje kazi kwenye eneo letu. Kwa hivyo, kaimu katibu mkuu TAMISEMI, vikao kama hivi ni muhimu sana. Kwanza ni mtoko mojawapo. Watu wanakaa kuanzia Jumatatu mpaka sijui lini hapa. Angalau kidogo uchovu wa kazi zile na nini unafanya nini? Unapungua kidogo. Sasa wewe muda wote mwaka mzima umekaa hapo hapo. Angalau toka kidogo, uje na story mpya mzee Nkwamo. Angalau ukienda kutembelea kule kwako Bagamoyo wapi unakutana na mambo mapya kidogo. Kwa hivyo niwapongeze sana ndugu washiriki, na asanteni kwa ushiriki wenu. Asanteni kwa kuhudhuria vikao. Kama tangu Jumatatu mpo hapa na leo ni siku ya ngapi? Siku ya 4 na viti vimefurika. Kwa kweli nawapongeza, hongereni sana jamani, hongereni sana. Ninavyowajua mimi watu wangekuwa wameshaanza na bombaji ipo hapo nje. Bakari, si ungeshakimbia Arusha wewe. Lakini watu ni wavumilivu, wametulia. Ajali kule Nzega. Kwa kweli nawapongeza sana sana. Mimi sikutegemea siku ya 4 leo kuwakuta maafisa elimu wamekaa hivi wote. Kwa kweli ni kitu kipya kwangu leo. Bwana, tunafahamiana bwana. Tunafahamiana. Siku za mwisho hizi unakutana, unaokota mmoja mmoja. Lakini leo wako wote. Kwa kweli hongera TAMISEMI. TAMISEMI hongera sana. Na kwa kweli jamani, pokeeni maua yenu kwa kweli. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima kubwa, Na unyenyekevu sana natamka kuwa kongamano la elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi kwa mwaka 2025 limefunguliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.